Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Masuala ya kumpa mchezaji mkataba sio rahisi rahisi tu, lakini pia kabla mchezaji ambapo anakuwa anakwenda kupewa mkataba lazima atazamwe afya yake. Unaweza kuwa mchezaji mkubwa, unaweza kuwa mchezaji ambaye una kila kitu, lakini majeraha yakakuharibia moja kwa moja, kama ilivyo kwa upande wa Chiko Ushindi. Uongozi wa klabu ya Yanga umethibitisha juu ya kutokuwa tayari kumpa mkataba winga wao Chiko Ushindi ambaye anacheza kwa mkopo klabuni hapo akitokea klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yanga waliingia mkataba wa miezi 6 na TP Mazembe juu ya winga huyo Chiko Ushindi, huku mkataba huo ukiwapa nafasi kama wakihitaji kumnunua moja kwa moja basi TP Mazembe watamwachia. Injinia Hersi Saidi ameeleza kuwa Chiko Ushindi ni winga mzuri, ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, lakini jambo ambalo linawafanya wasimpe mkataba mchezaji huyo ni juu ya majeraha yake alionayo ambayo yanafanya asiipe faida moja kwa moja klabu hiyo. Kipindi Chiko Ushindi anatua ndani ya kikosi cha Yanga, alikuwa anachukuliwa kwamba ni mchezaji ambaye atakuja kuwapa Yanga mafanikio makubwa kutokana na aina ya klabu ambayo anatoka. Ukitazama anatoka klabu kubwa ya TP Mazembe, lakini tangu watue ndani ya Tanzania majeraha ya mara kwa mara yamekuwa yakimharibia. Hivyo tayari Yanga wameshagundua juu ya afya ya mchezaji huyo, ya maana kwamba hawapo tayari kumpa mkataba mchezaji huyo, kwani hata wakimpa mkataba bado masuala ya kipaji chake au masuala ya kucheza moja kwa moja au pia kwa upande wa Yanga kufaidika zaidi na mchezaji huyo itakuwa ni ngumu, kwani tayari wameshamtazama na hivyo itakuwa ni ngumu kumpa mkataba wa moja kwa moja. Wakati huo klabu ya Yanga inaendelea kumtizama winga wa ASEC Mimosas Aziz Ki kama mbadala wa Chiko Ushindi moja kwa moja ambaye mwisho wa msimu huu atasepa zake. Hiyo ni taarifa ambayo klabu ya Yanga imeweka wazi kabisa kwamba Chiko Ushindi, mashabiki wa Yanga, wadau wengine pia wa mpira wa miguu wajue kabisa kwamba mchezaji huyo hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu pia wapo wachezaji wengi ambao wamepita hapa kwa mikopo, mfano hata ndani ya klabu ya Simba Deo Kanda alicheza pale, lakini majeraha yake yaliyofanya pia Simba wasiweze kumpa mkataba. Lakini pia klabu ya Yanga mpaka sasa tayari wamemalizana na mchezaji mmoja wa kutoka klabu ya Rayon Sports, Abed Bigirimana. Huyu ni kiungo ambaye ni talenti, ana umri wa miaka 20. Abed Bigirimana anacheza ndani ya kikosi cha Rayon Sports sasa hivi, pia ni msimu wake wa tatu, bado anaendelea kuonyesha kwamba ni mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo Yanga pia kwa sababu kocha Nasreddine Nabi ni kocha ambaye anawatizama vijana, anajua kutizama watu ambao wana talent kubwa, hivyo pia aliwashawishi viongozi wa klabu ya Yanga kwamba waende kumchukua mchezaji huyo Abed Bigirimana, kwani tayari pia amemtizama baadhi ya mechi na ameona kwamba ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Hivyo mambo ndivyo yalivyo ndani ya kikosi cha Yanga. Hivyo Chiko Ushindi msimu ujao hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kutokana na mambo ya majeraha yake ya mara kwa mara. Hivyo tayari Yanga wameliona hivyo. Kwa hiyo huwezi ukaingia biashara ambayo inaonekana kabisa inakwenda kukupa hasara. Kwa upande wako pia unalipi la kuzungumza juu ya haya? Toa maoni yako hapo chini na nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.